Mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Tuko zetu ndani ya uwanja wa Amani tunaangalia mpira ikiwa ni Mapinduzi Cup inaendelea, na hapa sasa hivi nikiangalia kati kwenye pitch pale naona Yanga Sports Club, lakini pia naona Taifa Jang'ombe ikiwa ni mchezo wa pili wa siku hii ya leo, na hii ni dakika ya 82 kitu kama hicho, na miongoni mwa washabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa kuja kuangalia mtanange huo wa Yanga Sports Club dhidi ya Taifa Jang'ombe ni Mark Yanga pamoja pia na Kigelegele. Ni washabiki wa Yanga ambao mara nyingi timu inapokuwa inakwenda basi wao huwa na wao wanakwenda kuangalia mambo yanapokuwa kwenye timu yao. Kigelegele, mambo?
Mambo safi, mambo ni bam bam, mambo ni bulu bulu, mambo ni raha tupu ndani ya Zanzibar. Tumekuwa Wazanzibar eti na sisi hati hii. Tumekuja tumekula shoki shoki, pweza na urojo hati jamani, mambo ni safi kabisa.
Bwana.
Bwana, yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kipaji kwanza alichonipa pia na kuniaminisha kwa watu kwa sababu hii inanisaidia kuifuata timu yangu popote inapokwenda.
Wewe unaserereka tu.
Nina kamseleleko. Kamseleleko kanachangiwa na kuwa mkweli. Unajua siku zote ukweli umeweka mtu huru. Kwa hiyo mimi nishasema nasafiri kwa nguvu za wadau na ndio maisha yangu kikweli.
Na huku umekuja kwa nguvu za wadau pia.
Kama kawaida kwa nguvu za wadau.
Sawa, narudi kwako, acha nirudi kwa Maki. Maki, mambo?
Sio safi kabisa.
Uko fresh?
Yaani mambo ni poa.
Ndani ya Amani.
Sio la kuuliza dadangu.
Mchezo wenu wa kwanza Mapinduzi Cup 2022 dakika 83 nikiangalia pale kwenye scoreboard na mnaongoza kwa goli 2 dhidi ya Taifa ya Jang'ombe. Una yepi?
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na kufika hapa Zanzibar. Tumepokelewa na dada yetu kipenzi mpendwa ambaye yeye ndo alotudhamini, tuambia bana Kigelegele na Mack Yanga njooni Zanzibar.
Kuanzia nauli kila kitu.
Yani ndio hivyo, ndio maana tunasema yani, ndio maana sisi yani waga tunaenda kwa nguvu za wadau, kwa sababu kutokana tunapenda sisi kutujiachie kila sehemu.
Yeye
Sisi hatupendi kujificha ficha. Unajua unapojificha unaweka malazi. Mara kesho na kesho unajikuta unaumwa hiki, kesho unajikuta unaumwa hiki. Lakini siku zote msema ukweli, ndio maana Mwenyezi Mungu anakuwa anampa miaya mwanya tele na vile vile anakupa riziki ambaye kwa watu. Kwa hiyo ndio maana sisi tumejengea kitu kimoja kizuri sana cha kujifariji kila sehemu, tumejiachia. Na ndio maana kutazamini kama wanatuchukua huku, wametuleta, wametuchukulia nyumba, wametukodishia kule. Kiukweli tunashukuru sana. Ndio vizuri kabisa kuishi na wanayanga na kujenga heshima kwa kila mtu, si hususani si mtoto si mkubwa, na ndio maana huwa tunapendwa.
Hilo ni jambo jema sana. Naambiwa mara nyingi unapofanywa wema na mtu basi wewe usilipize kwa ubaya, lipiza pia kwa wema ikiwezekana. Unaambiwa tenda wema nenda zako. Na mimi tu nikukumbushe mtazamaji wa Mpenja TV, tumedhaminiwa na K4 Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi ambao uko bora lakini pia imara na wa uhakika zaidi. Unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuona namna gani mambo yako vizuri kabisa. Lakini kama unavyoniona nimetilia t-shirt ya K4 Security, lakini pia cap kali sana ya K4 Security. Kama unatafuta ulinzi mpaka sasa hivi basi hutakiwi kuanza kunungunika, unatakiwa waone wao watakupa suluhisho la ulinzi ambao utakuwa ni imara kabisa. Maki, wewe huu mchezo umeuona hapa ikiwa ni mchezo wenu wa kwanza kwenye Kombe la Mapinduzi mwaka 2022 na ikiwa nyinyi ni mabingwa watetezi na mpaka sasa hivi mnaongoza kwa goli 2 dhidi ya Taifa Jang'ombe. Wewe umeuonaje kwanza mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka sasa hivi?
Mchezo ni mzuri kwa sababu Jang'ombe si timu ndogo, naye ni timu kubwa kwa huku Zanzibar. Tofauti na timu wenzetu waliocheza nao Makorokoro, ile timu sijui inaitwa Dodo Cup, yani kule Dar es Salaam kwetu wanaitwa ya Yamle Cup.
Yamle Cup
Kwa na Jang'ombe, Jang'ombe iko kwenye ligi ya huko ya Zanzibar. Kwa hiyo ni vile vile ni timu kubwa, inatoa vipaji wachezaji wengi. Kwa hiyo kikubwa zaidi nizungumzie kwa upande wetu sisi, kwa sababu ukija kuangalia kuna wachezaji wengi pale ni wageni wengi hapo, ukija kuangalia wametoka timu tofauti tofauti, ili mradi kwamba tutengeneze kikosi kiwe vipi. Kwa hiyo nisemee kwamba Yanga sasa hivi yani kikweli na hata JSM sijui niwapongeze nini. Kwa kweli mimi nashukuru sana JSM kuchukua wachezaji kama hao, kuvunja mikataba. Hivi ndio inavyotakiwa, kwa sababu wewe muangalie yule mtoto Mkane. Yaani yule Mkane ndio mchezaji ambaye anakuja kipindi kile tuna Simon Msuva ndio ambaye atakuja kulisi eneo kama lile, kwa sababu Yanga tulikuwa tunatafuta mawinga kama wale. Kwa hiyo tumepata mtoto kama yule pale. Kwa kweli tuna wachezaji wazuri.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu nani wanachama wenzangu, wapenzi sawa na wadau wa soka hususani kwamba sisi huku hatujaja kutembea. Sawa, haiwezekani mimi nivuke bahari kuanzia kule Dar es Salaam nilipotokea afu nakuja huku Zanzibar niondoke patupu, haiwezekani. Huku mimi nimekuja kufuata kombe na nimekuja kutetea ubingwa. Kwa hiyo niwahakikishie na niwaambie kwamba kombe lazima tuende nalo na tuondoke nalo, afe Masai afe Mang'ati, lazima tubebe tukatikise tena kombe tulinayo nyumbani, na tukitoka hapo tutetee tena, tutetee taji la ubingwa wa NBC. Kwa huku tutachukua kombe na kule naye kombe la NBC na tutachukua, kwa tutakuwa na makombe mawili ya kimfululizo.
Shukrani sana Maki, na maliza kwako Kigelegele. Umeona mchezo mpaka sasa hivi mnaongoza kwa goli 2-0 dhidi ya Taifa Jang'ombe. Wewe mchezo umeonaje kuanzia dakika ya kwanza mpaka sasa hivi?
Mimi kwanza niseme kwa kikosi kwanza kilichokuwa kimepangwa kwa leo, mimi naona yani kimepangwa, yani tunatoa dozi kulingana na ugonjwa wa mgonjwa mwenyewe, maradhi ya mgonjwa. Kwa hiyo kikosi kilichopangwa leo, tulikuwa tunahitaji kweli ushindi na tumepata pointi 3 zetu. Mambo ni bamba, mambo ni bulbul. Kikubwa mimi niseme hata kama tungeshinda goli 7, 8, 10, sijui 20, tunachokitaka hapa pointi ngapi? Tunacheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Alafu ukiangalia hawa Jang'ombe pale kuna kijani na njano, kuna yellow and green. Kweli basi tunachocheza tumecheza nao, tunaangalia kweli bana wamevaa rangi ya upendo kabisa, rangi ya upendo. Maana hata peponi kwenyewe unaambiwa hakuna rangi nyekundu. Huwezi kuongeza moto juu ya moto. Kwa hiyo hapa tunawapiga hivi vigoli viwili safi. Kama baada hapo tunaangalia mechi inayofuata. Sisi tumekuja kuchukua kombe, tulishachukua, maana nisiseme tumekuja kuchukua. Kwani kombe siliko Jangwani? Limetoka lini sasa kule? Sisi tumekuja kuendelea kujihakikishia kombe kubaki kwetu sisi Yanga Afrika.
Mimi natakia uangalizi mzuri wa game. So tunaangalia pale kama ni dakika, bado dakika kama 2 hivi. Nataka kwanza tuzungumzie lile goli la Dennis Nkane.
Wenzangu, si ndio hapa nilikuwa na ndugu zangu hapa nasema hera, mane, fedha, noti. Ama kweli GSM hatoi maua. Vunja mkataba, analeta brand zile ambazo zinaendana na brand ya Young Africans ambacho tuko tunakitaka. Dennis Nkane, mambo ni bulbang, mambo ni bam bam. Najua anunile anuna, ukinuna pia uwe na sababu. Macho kodo kodo. Unaambiwa hapa tuko Zanzibar, Muogo wa Jang'ombe ujaulamba mwiko, hata kama ndiyo hivyo ndiyo muwasajili shibobu.
Aya, Maki, tumalize na wewe, unalizungumziaje goli la Dennis Nkane?
Goli zuri sana, yani goli ni zuri na ni goli la kulifurahia. Goli zuri safi, goli safi sana, goli ni zuri. Mimi kwa upande wangu mimi niseme kwamba namuombea kila anapocheza, kila anapo basi azidi hili 11, sababu sisi tunazungumza tena kwamba Yanga hatuna winga kwa udogo Mkane kikweli sasa hivi tena hatuna masuala ku ya bakumba ama winga kama basi kwa kikweli sasa hivi dogo
Toto mudogo yake mine pioyo, toto mudogo yake mine pioyo. Ile michezo anaicheza Jang'ombe, Yanga tushamaliza, hamwezi kucheza na sisi oyo. I love you Yanga. Mwa mateso sasa basi. Wacha tu enjoy. I love you Yanga. Nyanga nyanga.
Hivyo ndivyo ambapo nimemalizana na Mark Yanga, lakini pia na Kigelegele, na nikiangalia hapa mechi official naona kwamba ameongeza dakika kama 3 hivi za nyongeza ili kwenda kumalizika kwa mchezo. Sisi Mpenja TV tuko hapa kuweza kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote ambacho kinaendelea kwenye Mapinduzi Cup kwa mwaka 2022. Sasa hivi tuko uwanjani, umeona kama nimepiga story na Maki, lakini nimepiga story na Maki pamoja na Kigelegele wakiwa amani ndani wanaangalia mchezo.
Ilipo tupo.
Endelea mlipo.
Sisi ndio ilipo tupo. Mechi gani ulishawahi kutukosa? Ilipo tupo.
Wanamaliza hivyo, Kigelegele anasema kwamba walipo ilipo Yanga na wao wapo.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.